Assalamu alaikum, hello everybody, karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia jinsi ya kutengeza burger, na hivi ndivyo burger zetu zitakavyofanana. Natumai mtazipenda sana. Burger hizi ni tamu, ni tamu kabisa. Kwa hivyo karibuni sana jikoni. Okay, mahitaji yetu itakuwa ni nyama ya kima, na kisha nyama yako iwe iko na mafuta ndio itakuwa mzuri zaidi. Kitunguu maji nilichokikatakata, kitunguu saumu pamoja na tangawizi mbichi nitatumia pia, curry powder, manjano, garam masala, pilipili, pilipili manga na chumvi. Kwa hivyo sasa tutaanza kuchanganya sasa. Na kitunguu chako ni ukikatekate kama hivi vidogo vidogo vizuri. Sasa hizi spices utaweka kulingana na wewe mwenyewe ile size unayotaka. Ukitaka spices nyingi ni wewe, ukitaka kidogo pia ni sawa. Lakini wakati unapoweka burger yako spices kama hivi kwa nyama, huwa ni tamu zaidi, unapata ladha nzuri kabisa. Na hii ni kitunguu saumu na tangawizi mbichi, nitaweka kijiko kimoja. Alafu sasa tutachanganya vizuri hadi mchanganyiko wako ulainike kabisa. Vitu vyote vichanganyikane vizuri, viwe laini kabisa. Okay, sasa imechanganyikana vizuri, iko tayari. Kwa hivyo sasa nitafanya mbili ndio nitatumia kwa leo, zingine nitaziweka kwa freezer. Kwa hivyo sasa nazifanya madonge hizi ambazo nitakazoziweka katika freezer. Alafu hizi mbili ndio nitawaonesha vile nitakavyozifanya. Okay? Okay, nimetoa hizi ball 6, kwa hivyo na hizi 4 nitaziweka kwa freezer, alafu nitatumia mbili. Okay, sasa hizi 4 naziweka katika mfuko, alafu naziweka kwa freezer. Sasa ukiziweka kwa freezer, wakati unataka kutengeza burger zako huwa ni rahisi, unatoa tu mapema, zinaisha barafu, alafu unatumia. Kwa hivyo hizi mbili hapa ndio tutakazo kutumia. Kwa hivyo hapa niko na nitatumia oven moto wa juu. Kama hauna oven unaweza kutumia moto wa mkaa ukaweka waya na ukachoma kama vile wachoma nyama. Kwa hivyo acha nitengeze hizi mbili, okay? Okay, naweka mafuta kidogo hapa hivi. Nichukue hii nifanye hivi kwa sababu sina kidude maalumu cha kutengezea. Kwa hivyo tunatengezea tu hapa hivi kwa chini. Lakini kama uko na kidude maalumu cha kuwekea itakuwa bora zaidi. Lakini pia kijua kali tunaweza. Na pia ni vizuri kabla ya kuchoma hii nyama, ni vizuri uiache ikae kwa muda. Kama hivi nusu saa ndio viungo vipate kushika vizuri. Alafu naitoboa, unafanya hivi. Na pia wakati unaitandaza inategemea na ukubwa wa mkate wako. Kama mkate wako ni mkubwa unaweza kuifanya kubwa, Kama mikate yako ni midogo unaifanya ndogo. Sasa hii tray yangu nitaipaka mafuta hapa juu, ndio wakati nachoma zisishike. Alafu na hapa ndani nitaweka maji, ndio wakati nachoma zisiwe dry. Hivyo nayo pia nitaitengeza hivyo hivyo. Okay. Na hii nayo tumemaliza. Kwa hivyo tutaiweka hapa pia vizuri. Alafu katika hii tray nimeambia nitaweka maji. Maji itasaidia hizi nyama wakati nazichoma zisiwe dry. Lakini sasa nitaiacha, nitazifinika tu zikae, baada ya nusu saa ndio nitaziweka kwa oven niweze kuzichoma. Na pia kama una grill unaweza tumia grill kuchoma. Vile mi grill yangu kwa sasa hii imeharibika. Okay? Okay, sasa nimezi marinate kwa muda wa nusu saa. Kwa hivyo sasa naenda kuziweka kwa oven, na usisahau kama nilivyosema ni moto wa juu. Kwa hivyo nitaweka kwa moto wa juu dakika 10, alafu nitageuza, alafu tena nitapika tena dakika 10. Kwa hivyo nitatumia dakika 20 peke yake. Okay? Okay, sasa nazigeuza upande wa pili. Okay, sasa zipo tayari. Nawekelea cheese hapa juu kidogo ipate kuyayuka tu kidogo. Alafu sasa tuendelee kuweka vitu zingine za juu. Okay? Okay, sasa iko tayari. Kama mnavyoona hapa niko na lettuce, niko na tomato, niko na vitunguu na niko na pickles hapa. Kwa hivyo sasa na mikate yangu pia niliweka ili apate kuwa crispy. Kwa hivyo sasa nitachukua mayonnaise hapa hivi hivi. Alafu sasa nitachukua nyama hapa nitaweka juu yake. Nitaweka juu kama hivi. Alafu hapa nitachukua lettuce yangu nitaweka hapo juu na kitunguu na tomato. Alafu nitaweka hizi pickles zangu hapa juu hivi. Alafu pia nitaweka na hii mustard. Na pia ukitaka unaweza kuweka vitu vingine vitu unavyotaka wewe mwenyewe. Na burger yetu ipo tayari, kama mnavyoiona. Kwa hivyo nitafanya zote hivi. Kwa hivyo kama umependa mapishi yangu ya siku ya leo, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa upendao. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye.
Yeah.